Kwamba wote tunaendelea au wewe unaendelea, umeweza kuongea vizuri na kamati yako ya msikiti na waajiri wako wa madrasa, mnalipana mishahara, umeridhika, lakini ustadhi mwenzako hajafikiriwa hata kuitwa kwenye kikao tu wajue shida zake. Baada ya kujiona wewe upo vizuri, rithisha hayo mawazo kwa mwenzako. Hapo ndipo unapokwenda kuichukua jamii ili wote tuwe na mipango ya maendeleo. Kwa nini tunahimizana jambo hili la kufanya tathmini? Tathmini ndio inamuonyesha mtu alipo. Unapojifanyia tathmini utagundua makosa yako, utaanza mpango wa kujirekebisha. Unapogundua kwamba umefanya vizuri, utalinda sababu ambazo zimekufanya kuwepo hapo. Ndugu zangu, tathmini ndio imefikisha Uislamu hapa ulipo. Waliotangulia bila kufanya tathmini wasingeona umuhimu wa kuandika msahafu, sababu Mtume kaondoka, msahafu haupo, lakini tathmini ndio zimezaa msahafu. Mwisho wa siku Qur'ani imehifadhiwa, mimi na wewe tumeikuta. Lakini wale maswahaba waliokuwa wamehifadhi kipindi kile, ambao kila vita walikuwa wanakufa, wangeisha wote, pengine Qur'ani mimi na wewe tusingeipata wapi? Lakini watu walifanya tathmini, tunakwenda kwenye vita, maswahaba wa hifadhi wa Qur'ani wanakufa, Qur'ani tapotea hii, tufanyeje? Tuikusanye pamoja. Qur'ani ikaandikwa kwenye msahafu, mimi na wewe tumeikuta, tunaitumia. Tathmini ya waliotangulia ndiyo maendeleo yetu. Inasubiriwa tathmini yako wewe kwa maendeleo ya wajao. Lazima tufanye tathmini. Tumeona vitu viwili katika mada hii, imani na maendeleo, lakini mimi nakaa zaidi kwenye eneo la maendeleo. Kwa sababu gani? Ndiyo shida ambayo imetangulia kutukwaza. Kila tulipo jadili maendeleo tulijikuta tupo nyuma, na sio tu kikao hiki wala semina hii. Semina ni nyingi zinajadili maendeleo ya Waislamu, maendeleo ya Waislamu. Kila semina inakuja na impact kwamba bado tupo nyuma. Sasa swali linakuja baada ya tathmini kutuonyesha kwamba hatupo katika msafara wa wale wanaokwenda kwenye maendeleo, tatizo ni nini? Kabla hatujafikiria njia nyingine ya kutafuta maendeleo, tutafute kwanza tatizo linalotuzuia tusipate maendeleo ni kitu gani? Tatizo lipo ndugu zangu, na tatizo hili linaonekana moja kwa moja katika maisha yetu. Tunaambiwa na Qur'ani tukufu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya Waislamu kuwa ni umma mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya Waislamu kuwa ni umma mmoja. Swali, Waislamu tunaishi katika umoja ambao tumeumbwa nao? Jibu tunalo. Waislamu sehemu kubwa sio wamoja. Kwa hiyo hiyo ndio pointi ya kwanza imekuwa ni kikwazo cha Waislamu kufika kwenye maendeleo yao. Hatupo pamoja. Waislamu tumemegeka. Waislamu tumemegeka katika makundi madogo madogo, makundi ambayo hayawezi kusaidia kundi lingine wala hayawezi kujisaidia yenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndiyo hali ambayo inadhihirika mbele ya macho yetu. Waislamu tumemegeka katika vikundi vidogo vidogo, vikundi ambavyo haviwezi kusaidia wengine, lakini pia haviwezi hata kujisaidia vyenyewe. Hii ni sababu ya kwanza ya kuvunja nguvu ya msafara wa kuelekea maendeleo, kuvunjika kwa umoja tuliokuwa nao. Kwa hiyo kama kweli tunakubaliana kujiunga katika safari ya kwenda kwenye maendeleo, basi ni pamoja na kuua na kurudisha hii hali ya kuvunjika. Kila mtu ambaye amejitenga kwa mwenzake afikirie kurudi kuungana naye. Kila kundi ambalo kwa namna moja au nyingine limeshindwa kuungana lingine, kwa namna moja au nyingine lifikirie namna ya kurudisha ule umoja. Tumekuwa na mikusanyiko lakini tumekosa mshikamano. Kinachoamrishwa kwenye Qur'ani al-ittihadu, sio tajamu. Kinachoamrishwa kwenye Qur'ani al-ittihadu.
Tuungane. Lakini sisi tumekuwa tunakusanyika kila mtu na lake. Ule ni mkusanyiko ambao hata kuna baadhi ya wadudu wanaufanya. Ukiwakuta nzi wamekusanyika sehemu, wamekusanyika sehemu ambayo wala hawakuiandaa. Na ndio maana ukiwatisha kidogo tu wanaondoka wote, kila mtu anashika safari yake. Lakini si rahisi kwenda kuwachokonoa nyuki waliokusanyika sehemu ambayo wameiandaa kusanyika. Ndio maana ukiwachokoza wanakuruma, sababu pale kuna kitu chao hawawezi kukiacha wakuachie wewe. Lakini nzi aliyekusanyika kwenye mzoga, mzoga yenyewe kaukuta, hana hasara nao, rahisi kuondoka. Sasa hii siyo sura ya Waislamu inayotajwa kwenye Qur'an. Kuvunjika kwa umoja tuliokuwa nao ni sababu ya kwanza iliyokwenda kumong'onyoa nguvu zetu za kuelekea maendeleo. Lakini pia kuto kutumika kwa nguvu ya umma. Kuto kutumika kwa nguvu ya umma. Ni ukweli usiopingika kwamba umma wa Kiislamu si kwamba hauna nguvu kabisa. Si kwamba hauna nguvu kabisa. Nguvu zipo, tena ni za aina mbalimbali, lakini tatizo ni kutotumika kwa nguvu hizo katika kutafuta yale malengo tunayotaka. Nguvu zipo, lakini hazitumiki vilivyo. Kwa hiyo vikao kama hivi kumbe vinakuja kutuonyesha namna gani tunaweza tukapata njia nzuri ya kutumia nguvu tuliyokuwa nayo ili turudi katika barabara inayoelekea kwenye maendeleo, kwa sababu hatujachelewa. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ipo, habadilishi jambo katika kaumu isipokuwa watu wenyewe waamue kubadilika. Kumbe sisi tulibadilika kwa kuacha miongozo yake tukapotea. Tukibadilika kwa kufuata mwongozo wake tutaongoka. Allahumma ja'alna min dhalik. Mwenyezi Mungu atujalie tulikumbuke hilo na tuyafuate haya. Nguvu ipo, lakini tu haitumiki vilivyo. Tufanye mpango ili tuweze kutumia nguvu iliyopo kutafuta maendeleo yetu ambayo tumeyapoteza. Tusikubali hata siku moja kupoteza vitu vizuri ambavyo tulivianza navyo na tukavipangia mpango mzuri. Kuna vitu vingi vimeanzishwa vimepotelea njiani kwa sababu ya sisi kuyumba katika mwelekeo. Nimefurahi sana historia ya profesa hapa alivyokuwa anazungumza kwamba amerudi katika jambo lake na yeye hakupotea, bali mazingira yalitaka kumtetelesha kwa namna moja au nyingine, lakini kumbe anakumbuka kwamba niliasisi kitu fulani, sasa nakifuata. Aliingia kwenye mada yangu moja kwa moja. Lazima tuhakikishe kwamba tunatumia nguvu tuliyoianzisha ili itufikishe tulipokusudia kwenda. Tusipoteze mambo ambayo tunaanzisha kwa malengo mazuri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kitendo cha kuto kutumia nguvu iliyopo ndani ya sisi kimepelekea kuzorotesha safari ya kuwafuata maendeleo. Sababu nyingine ya tatu, kutokuwa na taratibu za ufundishaji mzuri. Sisi tumerithi elimu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatukurithi mali, na mitume huwa hawarithiwi. Lakini tulichokirithi kwa Mtume hatukifundishi vizuri. Mwisho wa siku tunashindwa kurithisha wanaotufuata. Hali ikiwa hiyo kwetu sisi, wajao watakuwaje? Pamezungumzwa vitu vingi hapa katika njia za ufundishaji, njia za dawa na kadhalika na kadhalika. Kingine, Waislamu sisi tunajifakharisha kwa watu wengine kwamba mtume wetu ndiyo mtume wa zama za teknolojia, lakini ukiangalia teknolojia kwa Waislamu wenyewe haipo, ipo mikononi kwa kina nani? Tumeporwa, na waliotupola wana haki ya kutupola, tunaridhika watupole. Sasa nikwambieni kitu ambacho pengine kimepelekea hivyo, wakati mwingine ni kwamba njia za ufundishaji, na doktori hapa Same amemaliza habari ya njia za ufundishaji. Njia za ufundishaji zinatugharimu. Leo hii sisi tunaamini kwamba mtu akisoma chuo kikuu kwa lugha ya nje ya Kiingereza, hicho ndio chuo kikuu. Mara yanatangazwa hapa, tunafundisha masomo yale yale yanayopatikana MUM, Zanzibar University, UDSM, lakini kwa lugha ambayo mtu amezaliwa nayo ili ayaelewe.
Tunacholenga ni uelewa. Leo inaonekana Marwa kama sio chuo sahihi, wana kitabu kwa Kiswahili. Chuo gani cha wasoma kwa Kiswahili? Angalia fikra za watu zilipokwenda. Angalia fikra za watu zilipokwenda. Yaani watu wanaona kwamba kutumia vitu vigeni ndio elimu. Sio hivyo. Kama kweli unalenga uelewa, mfundishe mtu kwa lugha ambayo atakuelewa. Mifano ipo duniani. Ukiulizwa leo taifa gani duniani wapo juu katika masuala ya teknolojia, wanaojua watakwambia. Alafu liangalie hilo taifa lina watu wangapi. Waangalie Waisraeli wapo wangapi wao kama taifa. Lakini angalia taifa lao lilipo duniani. Dunia yote inaliogopa Israeli. Wale katika mifumo yao kufundisha, wanafundishana katika lugha ambazo zinajulikana kwa watu wanaowafundisha. Sisi leo ili uone unasoma chuo kikuu lazima uwe unazungumza Kiingereza. Hii ni lugha tu, uelewa ni ule ule, ni lugha tu. Kwenye mirathi utaambua nusu inaitwa hivi kwa Kiingereza, lakini nusu ile ile iliyotajwa katika Kiswahili, robo ni ile ile na kadhalika na kadhalika. Sasa njia za ufundishaji zimetuzuia kurithisha elimu sahihi kwa vizazi vyetu, na hiyo kutokurithisha kumepelekea vizazi kuwa na maswali mengi ya kutokuelewa. Mwisho wa siku tunapotea katika ramani. Ndugu zangu, tunazungumza Uislamu na maendeleo. Uislamu na maendeleo. Maendeleo yapo mikononi mwetu. Kwanza lazima ukubali kwamba maendeleo ni kitu kilichoumbwa, kipo kinaelea. Kipo kinaelea. Nani atayefikia? Atakayepita njia ya kuyafikia kwenye maendeleo atafika tu. Alafu kuna vitu Mwenyezi Mungu ameviumba havihitaji imani, vinahitaji kanuni ambazo Mwenyezi Mungu ameviumbia vitu vile. Moto tunafahamu kwamba kanuni yake ni kuunguza, si ndio? Ukichukua joho la profesa pale ukiwa kwenye moto itaungua. Kamtafute mtu ambaye unaamini wewe ni Mkristo au kafiri, chukua joho lake ukawa kwenye moto itaungua. Moto hauchagui, ndio kanuni yake. Lakini mtafute mtu asiyekuwa na dini ya Kikristo wala Uislamu, mvue nguo zake, chukua ziweke kwenye moto, moto utaunguza. Kwa hiyo moto hautumii imani ya mtu kufanya kazi yake, unatumia kanuni. Unatumia kanuni gani kutumikisha moto? Natumia kanuni ya kupikia moto. Moto utakupikia chakula chako, sawa? Uwe Muislamu, chakula kitawivya. Awe kafiri, akitumia moto kupikia chakula kitawivya. Awe asiyekuwa na dini, mpagani, akitumia moto kupikia chakula kitawivya. Sasa tufahamu kanuni za moto, tuzitumikishe, au sio? Na maendeleo ni hivyo hivyo. Maendeleo yameumbwa, yameweka duniani, yapo. Nani anayafuata? Anapita njia gani kuyafuata maendeleo? Ukipita njia hiyo utafika kwenye maendeleo, uwe Muislamu. Ukipita njia hiyo utafika kwenye maendeleo, uwe si Muislamu. Sasa sisi Waislamu hataki kutumia kanuni za maisha, tunasubiri miujiza, na sisi ndio tunasema mtume wetu ndiye mtume wa mwisho. Wakati wa miujiza umekwisha. Sasa tutaendeleaje bila kufuata kanuni za maendeleo? Ndipo hapa unaona wale mufakirina wanakaa chini kusema hapana, lazima tuanze upya, tuyafuate maendeleo. Lazima tufanye hivi na hivi, tufuate maendeleo kwa sababu ndiyo miongozo tuliyopewa. Na sisi tuna nafasi ya kuendelea, lakini tuwachelewesha wenyewe. Tukubali hapo. Na kwa kuwa tumeamua kuchelewa, tukifika kwa Mwenyezi Mungu hatujaendelea, atatuuliza. Na akituuliza majibu itakuwa hakuna. Wakati huo tayari huku hatupo, na huku ndio sehemu ya kutenda, itakuwa mbele yake, kitakachofuata nini? Akitaka atatuadhibu, akitaka atatusamehe. Ndugu zangu, hii mada ni ndefu sana, sina makamu ya kuizungumza. Nimejaribu kuchukua vitu vichache tu kuvileta kwenu, kusema kwamba tuna sababu ya kutafuta maendeleo, nafasi bado tunayo, na maendeleo yanaanzia kwenye kujua.